Harunga, nipatie kawaida bar. Ah, nzuri. Inanikumbusha ile siku Muhonja Mgongowasi alipatiwa kureti ya soda kama mahari. Vile mnavyojua leo ni siku kubwa ya Mgongowasi Muhonja na mzee wake Tubi Bwana Kehete. Wapi makofi yao tafadhali? Na sasa tunaenda kwa ile jambo ambalo ilituleta hapa ambayo ni mahari. Muhonja Mgongowasi amekuja kutolewa mahari na mzee wake Tupi Kehete. Kwa hivyo nataka tuandae vitole, nyorosha mkono, tayarisha, tayarisha. Sasa wapi kelele na makofi na nduru ya mahari ya Mgongowasi Muhonja? Njoyo, simameni Njoyo, Njoyo, isiwache iendelee. Aye, eh, le, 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 aye, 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 aye. Ah, kwa hivyo asanteni sana, mnaweza keti chini ama wacha, simameni tu. No, I meant kaeni chini ama simameni ama endeni nyumbani. Sorry, kaeni chini. Wapi makofi ya kuketi chini? Hey, wow. What a time. Inanikumbusha trip zote za shule. Yaani tu ulikuwa unataka kwenda trip kwa sababu ulikuwa unajua kutakuwa na soda. Inanikumbusha Merry Christmas zote. Eh? Mapochopocho zimeandaliwa lakini soda haingewahi kosa. Ai, what a time. Ukiona hii Coke ya chupa inakukumbusha nini? Let me know in the comments. What a time. Nimechoka, nimechoka. Kama hii ndio ndoa, afadhali kujikalisha.
Ni nini?
Mzee wangu amenifika mwisho. Nini? Mzee wangu anataka kunimaliza kama onya. Mzee wangu anataka kunimaliza. Mzee wangu anataka kunimaliza. Hizi nachoma.
Hapana.
Nachoma. Nimefika mwisho na huyu mzee. Imagine ananifanyia madharau hii yote. Huyu mzee tumetoka naye mbali, ile wakati hakukuwa na mbele wala nyuma. Alikuwa na kinyasa moja. Imetoboka mashimo mashimo kila mahali. Alafu sasa ananifanyia madharau. Nachoma hizi.
Ni nini?
Kucheni waonyeshe. He's a betrayer, betray in the city. Oneni. Ona. Oneni haki. Ona. Angalia hizi manguo. Ona. Hapana, nimefika mwisho. Nachoma. Nachoma hizi nguo zake.
Hapana, hapana. Ni nini hatua? Shida ni nini?
Mnataka kuniambia mjaona shida hapo? Hiyo usafi amefanya hapo ndani. Amefua nguo mpaka kasipika pasi. Amenipikia samaki, kitu si chakula miaka 2. Hiyo ni kumaanisha nini? Huu mchamaa mzee wangu anafunikia kitu. Kuna kitu anafunikia, kuna kitu ambayo amefanya anafunikia. Watu si wajinga.
Unataka kusema bwana wako ndo amefanya hizi kazi zote?
Imagine who does that? Mwanaume mgani who does that? Amepeana mimba, anangoja huyu mwanamke ajifungue nimlelee mtoto. Nimekataa. Mimi sio mjinga. Hii usafi amefanya hapa ni kunipumbasa, kunifunga macho. Ndio nimforgive in advance. Can never be me.
Hii ni mambo ya kawaida.
Oh. Kwa hivyo ni kawaida wasee wenye kudungana mamimba huko nje, si ndio?
Hapana. Kusaidiwa kazi.
Kusaidiwa kazi. Unataka kuniambia ni sawa huyo mwanamke huko nje ananisaidia kazi?
Si vile unafikiria. Mimi na mzee wangu tukiwa kwa nyumba, mimi nikifua yeye anaosha watoto. Kazi ni kusaidiana kwa nyumba.
Na mimi nikifua anapika. Na mimi wangu akipeleka watoto shule naosha vyombo.
Mimi nikioga anaweka chakula kwa meza.
Na hapo ndio mna bond mkiwa pamoja.
Ngoja. Kwani bonding haikuangi ya usiku peke yake?
Hapana. Hata watoto wakiwa shule mna bond.
Hey, hey. Hey, jamani, kuna wajinga alafu sasa kuko na nyinyi.
Unatutusi.
Sio kuwatusi, nataka mfungue macho. Mnagongewa huko nje na si mayai bwana.
Wewe bado uko na akili ya kitambo.
Niko na akili ya kitambo, si ndio? Niambie kama hii ni akili ya kitambo. Niambie hii kama ni akili ya kitambo. Happy Valentine's. Mimi hii kitu sijai kufanyia. Achai nifanyie miaka nenda miaka rudi. Mbona sahi? Angalia.
Ah. Hiyo inaitwa briquette na amekuletea kwa sababu inapika haraka na haina moshi. Inamaanisha na kujali. Real love is about sharing the load.
Exactly.
Babes, food imeiva, come sauce.
Babe, nimemaliza kufanya kazi. Kuja tuone disco matanga.
Babes, wacha nikachange mtoi.
Eh? Sawa, ukimchange wacha mimi nimalize kuosha vyombo.
Hello babe. Oh, babe, aki asante nasipenda. I love them. Hata nilikuwa na majirani hapa nje, nilikuwa na wachanua. Ninawaambia watu kwa nyumba ni kusaidiana. Wewe ukiosha mimi napika. Wachana nao, wako na akili za kitambo. Hawajui real love is all about sharing the load. Babe, kuja nyumbani tusalimiane.
Shower, tia pe, tia pesi, happy shower, tia pesi, happy shower do you. Vile unaelewa leo ni siku yako kubwa. Ni baby shower yako Pesti. So unajua tulikuwa na WhatsApp group, na kwa hiyo WhatsApp group tulijikasa, tukachanga, tukasema Pesti hatutakubali aumie, hatutakubali ateseke, ati anapepa mtoto kwa mgongo kila saa. Sasa tulijitolea na tukasema tukuchukulie baby stroller. Uko tayari?
Yes.
Funga macho, funga macho. Baby shark du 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 du.
Baby shark du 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 du.
Baby shark du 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 du. Baby shark du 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 du. Baby shark. Safara.
Oh my God.
Oh, Pesti anakuanga mu emotions.
Sasa nimefanya nini ndo niko nitiserve kitu mzuri kama hii? Oh my God. Thank you.
Vile unatuona hapa Pesti, kila mtu ako na zawadi yake personal. Sawa sawa Pesti.
Yeah.
Wacha tuanzie hapa.
My dear friend, hii ni bag ya mtoto wako aende shule nayo. Na hii bag ilikuwa ya mtoto wangu first born. Na sasa first born wangu ako wapi? Anafanya kazi Qatar.
Hey.
Na mimi nimeleta baby shawl.
Oh, baby mwanange. Hii unatosheamu wewe, baba mtoto na mtoto.
Yeah. Na mtoto. Oh. Sifanye nilie.
Unakulia basi tuliambia na watu na Tunasema hatutalia basi wewe sasa unaanza kulia nasikia. Mimi yani zawadi yangu inatoka kwa roho. Nimekuletea chumvi. Ukishachifungua, if you know you know. Alafu Pesti sichamalizia hapo. Hii unaona hapa ni dawa ya kulampisha mtoto ndio watu wasimwangalie na macho mbaya.
Protection.
Yeah. Security.
Zawadi yangu inakuja mara mbili.
Akona zawadi mbili. Oh my God. I can't take it anymore.
Please gani, Pesti gani?
Safaricom wako na BOGOF ya data bundles.
Pokofu.
Buy one get one free. Yani ukinunua data bundles ya 50 bob wanakupatia ingine ya 50 bob bure. Ukiwa na hiyo data, sasa hivi vile wewe ni first time mom, unaweza angalia online, uangalie vile unaweza mtoto, vitu kama hizo, uangalie mama wenzako kitu wanafanya huko online na data yako, uingie Facebook, kitu tu yote unataka kufanya na hizo data unaweza tumia.
Kwa hivyo saa hii ninafanya
Just dial *544# and then select data double double.
So tuseme nimenunua bundles za 100, wananipatia zingine za 100 for free.
Ya 100. So unakuwa ni kama uko na ya 200 lakini umetumia 100.
Hey. Wewe ndio sasa umenipe zawadi.
Hey.
Mimi hata sijui mimi nitaacha wapei aje. Wewe umeniambia kitu ambaye imenifurahisha kabisa. Manake sasa hadi nikiwa hata delivery sitaboeka.
Hauwezi kuboeka Pesti. I wanna wish you a baby shower. I wanna wish you a baby shower. I wanna wish you a baby shower from the heart of our border. Feliz na pesti fe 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 fe. Feliz na pesti fe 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 fe. Natai nikutiki nisikie titi. Natai niku watapenda.
Shachoka.
Tuingieni.
Akimia afadhali ningetoa fine badala ya kuja hii huku. Ah,
Nani anajisikia kuingia?
nani?
Sijisikii kuingia.
Tuingieni aki.
Ah, wacha niwaambie mimi naye nimechoka kujifanya. Leo lazima niseme. Chama kwa Awinja ubo.
Kabisa.
Sio tungefanya chama kwako.
Haya hapana, kila mtu ako na siku yake ya kufanya chama kwake. Leo ni siku ya Awinja. We, mimi sitaki usabasi na fitina na hata.
Eh, leo ndio utaki usabasi na fitina, wewe tunakujua.
Hello. Ndio kudonjo, ndio kudunda. Ah! Mwa, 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 mwa. Hata mimi nimekumisi mwana. Toa viatu, carpet ni mpya.
Hai.
But do you say?
Halo. Masa. Nini jamani? Halo. Ai, jamani. Ah, halo. Ai, jamani mkongo wasi. Pia wewe. Kwani nini? Ah, Lilian Kimafe Komusa. Lilian. Jamani, Masi, nini inaendelea? Halo. Masi, ni nini mbaya guys? Kwani mmetoka Russia?
Kwa nini?
You guys are so cold. Anyway, guys, karibuni.
Asante Awinja.
Karibuni sana.
Tuko na haraka, tuko na haraka. Chama ya leo ilikuwa ya kutafuta treasurer na tushaamua treasurer yetu ni Mercy.
Meeting adjourned.
Wachana na John. Wachana na John. Mnachaguaje treasurer bila kuniambia, bila kunihusisha? Mbona mnanitenga?
Chagua.
Mbona basi niko kwa hii chama kama siwezi? Hapana.
Maliza.
Sitaki kutupa kitu kwa roho. Aina nini? Naelewa mko na haraka na mimi nakubali treasurer. Mimi nakupenda sana Masi, si hata wewe unajua. Lakini ningependa hata kabla hujatoka angalau muumeko kitu. Nimewaandalia mabojobojo, kuna mandasi hapa, mujabadi siko hapa. Tuko na sitiu. Umefunga?
Eh.
Imagine haukai. Unajua Wangari angesema amefunga inaeleweka, wewe ufunge. Kuleni, leo nimeandaa vizuri ona.
Wacha nikwambia Awinja, chama hatutakangi kuja kwako kwa sababu unapika chakula mbaya.
Yaani chakula yangu mna
Chakula yako ni mbaya.
Vile mzee wangu amekuwa akiniambia chakula yangu ni tamu.
Ndio maana alienda.
Ako wapi hapa?
Haujui
Haujui kupika, wako na wivu. Wananiambia nini kwangu?
Wacha. Wacheni aanguke. Anguke hiyo supu.
Adrown tumsahau.
Nini? Hawa wanawake wamenikosea heshima.
Last time ametokea dania
Hatutakuja hii nyumba chama tena.
Eh.
Lakini mimi sitakwambia vile sasa kwa nini unatoa nywele. Wapa kukusaidia na niko na solution. Kamerudi na nikakubule tu. Royco mchuzi mix.
Sema inafanya stew yangu inakuwa thick.
Inakuwa thick na inakuwa tamu.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Voila.
Sasa ndio tulikuwa tunasema.
Sikujua nimekuwa nikiwatesa hivi, lakini na Royco nimewaokoa. At your service.
Self service.
Eh?
Awinja huyu ni wewe?
Ni kasini yangu.
Na Awinja ukiendelea hivi, sitakudanganya. Bwana atarudi.